Hii ni Lenzi.
Ni namna gani utafanya manunuzi mtandaoni? Zipo njia nyingi tu na zote ni rahisi. Cha kuzingatia hapa ni usalama wako na pesa yako. Kuna mambo matano ya muhimu unatakiwa kuyazingatia wakati unafanya manunuzi kwenye mtandao ili wewe, pesa yako, bidhaa ama huduma unayoinunua vyote viwe katika usalama. Ungana nami, naitwa Michael na hii ni Lenzi. Jambo la kwanza, unatakiwa uwe na account ya malipo. Hii inaweza ikawa ni account ya benki ama account ya kwenye simu. Ni vizuri ukawa na account maalum kwa ajili ya malipo ya kwenye mitandao. Usipende kuchanganya fedha yako yote kwenye account moja na hiyo account ukaweka kwenye mitandao ili ufanyie manunuzi. Wakitokea wadukuzi au ikitokea kwa namna yote umejichanganya kwenye malipo ukaweka kiwango kilichozidi, hela yako inaweza ikaondoka yote kwa wakati mmoja. Ni ngumu sana kuhakikisha kwamba uko salama kwenye mitandao. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na namba ya simu, ukawa na bank account au ukawa na account za muda, labda za Visa au Mastercard za kwenye mtandao ambazo unaweka hela, unafanya malipo, ukimaliza unaweza ukaiacha bila hela. Hata likitokea jambo lolote panakuwa salama pale. Kwa hiyo issue ya kwanza, kuwa na account maalum kwa ajili ya malipo ya kwenye mtandao. Kitu cha pili ni kuhakikisha kwamba kila unapotaka kununua mtandaoni, nunua kwa wauzaji wanaoaminika. Ili ujue kama wanaaminika, inabidi ufanye research kidogo. Angalia address zao, wako wapi, wako ndani ya nchi yako ama nje ya nchi yako, wako kwenye mji wako ama nje. Je, wana website, wana picha, wana Instagram page? Na ukiwaangalia kwa haraka unaona wanaweza wakaaminika ama unakuwa na mashaka. Ukiwa na mashaka, bora uachane nao kabisa. Tafuta mtu ambaye roho yako inaweza kumwamini, kwa sababu ukishafanya malipo, hela imeondoka, hiyo ndo imetoka. Ni ngumu sana kumpata mtu mtandaoni. Na kwenye kufanya research unaweza ukaangalia kama kuna dalili zozote ambazo zinaonyesha kwamba hawa watu ni hatarishi. Wengine wanaamini sana utangulize hela, wengine wanakwambia tunakupa bidhaa bure. Mara nyingine unaweza ukaona bidhaa au huduma unayotaka kununua inakuwa ni ya bei ya nafuu sana kiasi ambacho kinatia mashaka. Cheap is expensive. Hizo ni dalili kwamba inawezekana ukawa unaandaliwa kwa ajili ya kuibiwa au kutapeliwa. Hakikisha kwamba muuzaji unamwamini wewe, lakini unaweza ukaangalia na comments kwa watu wengine ukaona kama pia wana experience nzuri na wao wanamwamini. Jambo la tatu unatakiwa kuzingatia ni kutokutoa taarifa zako za msingi. Kama muuzaji anataka kukuuzia afa anakuambia nipe akaunti yako ya benki, nipe password, huyo sio muuzaji, ni tapeli. Lakini mara nyingine mitandao inakuhitaji kuweka taarifa zako za msingi. Unahitaji kuwa makini sana kabla ya kuweka taarifa za msingi. Usitoe password, usitoe username, usitoe benki account, usitoe namba yako ya simu, labda kama ni kwa ajili ya mambo ya mawasiliano. Na hapa ndo unakuja umuhimu sana wa kuwa na account maalum ya malipo ya kwenye mtandao. Jambo la nne la kuzingatia ni mawasiliano. Jitahidi ufanye mawasiliano ya kina na muuzaji wako wa huduma ama bidhaa kabla ya kununua. Na sio lazima uwe unanunua bidhaa ama huduma ya gharama kubwa ndio ufanye mawasiliano ya karibu. Ni vizuri mara nyingine kuwapigia simu, kama ni email watumie, kama ni message watumie. Hakikisha unawasiliana na mtu kiasi kwamba unaweza uka notice au unaweza uka establish kwamba huyu mtu anaaminika, huyu amejitambulisha kama kampuni lakini nahisi ni mtu binafsi. Mawasiliano yanasaidia kugundua vitu ambavyo vimekaa off, vitu ambavyo havijakaa vizuri. Ni muhimu zaidi kwa watu ambao wako nje ya mikoa ama nje ya nchi pia kufanya mawasiliano marefu na ya kina kabla ya manunuzi, kwa sababu ni ngumu kuwafikia watu physically. Jambo la tano la kuzingatia ili uwe salama kwenye manunuzi yako ya mtandao ni kwamba manunuzi yote makubwa usifanye mtandaoni. Unataka kununua simu kubwa ya gharama kubwa tu, kwa nini usiende dukani kabisa ukanunua? Baadhi ya mambo usiendekeze kununua mtandaoni. Nenda fika kwa hao watu walipo, kagua bidhaa, lipia, ichukue. Hata baadhi ya bidhaa ndogo ndogo pia unaweza ukatumia huo utaratibu. Unawasiliana nao kwa njia ya simu, unaambia mkifanya delivery nitalipa. Ukishaiona bidhaa na ukaridhika nayo, unalipa. Kama unafahamu njia ama mbinu zaidi za kuwa salama kwenye mtandao, ziweke kwenye comment section. Ninatumaini umepata la kujifunza. Mimi ninaitwa Michael na hii ni Lenzi.